Mambo vipi mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama kawa your host Melody Arts, behind the camera ni Vasco the Giant. Kama kawaida tumepatana kwenye show #FahamuLeo. Hii ni show ambayo inakufikishia burudani ama entertainment kwa ujumla, kujua wasanii wako, maisha yao ya kawaida na vitu vinavyoendelea katika jamii ya mziki katika East Africa na duniani kote. So katika zunguka zunguka zangu leo nimepata bahati ya kukutana na one of the event organizers mkubwa katika Mount Kenya region. Anafahamika kama CEO wa Mirai Entertainment. Nimekosea bro?
Rada ni safi.
So tutambulishe mtazamaji wa Ndoto Yangu TV ambaye hakufahamu, tujue kwa majina yako kamili na jina yako ya kisanii.
Oh, naitwa Blackbird Mirai, hivyo ndo utanipata Facebook. Ukienda Instagram utanipata kaa Blackbird Mirai bado. Alafu pia tuko na pages za Mirai Entertainment. Kila mahali ni Mirai Entertainment. Ukienda Instagram sana sana ndo tuko very active. Follow us kama Mirai Entertainment.
Wow, that
Ni Blackbird ama Mirai anywhere.
Mimi nikikutumia pesa M-Pesa sasa hivi nitapatana na Blackbird.
Azi.
Jina?
Mumiru Mubaite. Naitwa Kenron Kiambi. Budango anaitwa Micheni.
Wow, that's so amazing, bro.
Umeru damu iko ndani sana.
That's amazing. So kwanza tumfahamu, unajua mtu anatizama Ndoto Yangu TV labda hakufahamu. Mwambie shughuli zako unafanya ni zipi ndio tuweze kuelewana tutakapoendelea.
So mi sana sana niko into event organizing. But nilianza kama dancer. Nikapush, nikapush, nikaget kujuana na wasee, nikaona hii industry. Wasanii sana wanatumika vibaya, unaona zile show zenye wana expect ziwalipe ndizo wanapewa platform, unaelewa? So kazi yangu sana ni kuenlighten wasanii na kupea wasanii worth yao na kumake sure kila msanii mwenye amefika lengo fulani anaweza lipisha dopoa. Si fiti kuona msanii anafanya show event imeorganiziwa na more than 2 million, alafu unakuja hapa na ni msanii tunatambua Meru mzima, anapatiwa tuseme 15K, 20K. Wasanii wakubwa mimi naweza wa mention Kofi Machete, Nasizu, Jsol, Pro Coach Duan, MC Laingo. Hao ni wasanii wenye wanafaa kuwa wanalipwa 200,000 and above. Yani wasanii wa Meru tuchanuke. Hiyo ndo mission yangu. Nataka wasee wajue value yao. Pia wewe bro, najua unafaa kuwa unalipwa pesa mob sana.
Kweli.
Pia mimi, lakini tunapea wasee wengine ruhusa ya kukuja kutukanyangia. Sisi si washamba. Sisi ndo tuko na hii industry. Sisi ndo tunafanya wasee wajue muziki.
Kweli.
Hatufai kukaliwa, unaelewa? Sisi ndo tunafaa kuwa tuna call the shots.
So that means ndo kitu imekutoa katika dance ukaamua acha nikuwe event organizer.
Sijatoka kwa dance. Hata saa hii naenda kudance, unaona? Na ukitaka tu dance hii tuna dance.
Kweli.
Unaelewa?
Tutawachapia baadaye. Mimi kuna kitu kimoja nataka kukuuliza. Nilipiga story na event organizer mwenzako wa hapa Mount Kenya Region ambaye anafahamika kama Keifa. Unamtambua?
Keifa Watanashati.
Yeah, huyu mwana aliniambia kwamba kuna jamaa ambaye alimmentor akamuinspire. Vipi kuhusu wewe? Kuna mtu ambaye yuko behind hiki kipaji?
Actually mentorship yangu ni kwa kila msee, unaona, siwezi sema specifically juu niko kwa process ya kulearn, sorry. Unaelewa? So mentorship Keifa mwenyewe nimekuja nikaona zile kazi anafanya. Event za Keifa, hakuna event kali sana Meru ishai happen. Keifa is the best event organizer. Mimi naweza sema hivyo. Event zake na zangu si eti zinafanana, unaelewa? So kwa field yake ako fiti.
Ako sawa.
Na tunasema msee hafai kujisifu, unaelewa? So Asifiwe.
Asifiwe.
So kama Keifa ni mnoma, mi nasema ni mnoma. Akiweka event nitaenda kumsupport. Nikiweka event akiona inafika standard yake, hata akuja ni support, unaona? Ndio maana nimekuja kusupport producer YT kwa sababu mi naamini ya event yake na najua mziki yake iko poa.
Wow, those are super amazing. I think kuna kitu umekitaja hapa nyuma, mimi nataka tukiguzie. Wasanii kuwa taken for granted. Umemtaja ukamtaja kama mtu kama MC Laingo. Nataka kwanza tupite kwa Laingo hapa. Laingo inasemekana kwamba ni moja pia katika watu ambao wanachukuanga deals kubwa kubwa za kusponsor my events kwa kuchukua pesa labda kutoka serikalini kuja kufanyisha event na kulipa wasanii. Lakini inasemekana kwamba hizi pesa huwa hazifiki, na katika malalamishi yako nasikia ukisema watu hawalipi pesa kama inavyofaa. Tuweke wazi, ushawahi kusikia hizi rumors?
Venye najua sahii kwa mitandao kuna stori zinaendelea. Mimi sipendi kuingililia siasa. Mimi ni entertainer, mimi ni dancer, mimi ni event organizer. Wenye wanawezana na siasa, wacha wafanye siasa. Mali uliona hizo rumors, enda tu confirm, bro. Mi sijui hizo story.
Bro, umechomoa betri bana.
Ah, mimi sijui siasa.
Hujai kusikia?
Na sipendi siasa. Hizo ni siasa juu Laingo amenisaidia sana kama dancer. Ameniita events. Though kuna, unajua, hata kaa kuna event nilisema hajatulipa, si kusema hatuwezi fanya job na yeye tena, unaelewa? So lazima tuangalie negative na positive. Tusichukie msee, na wasanii tunafaa kushirikiana. Ah.
So ni kumaanisha ipo ashai kuchomoa betri au kulipa?
Gani hiyo?
Hakuna event yote ashai kuchomolea betri.
Anasema okay, si yeye, wale wenye walikuwa wanafaa kutulipa ndo walikataa kutulipa, though MC Laingo ndiye alikuwa ametuita kwa event, unaona? So sisi ni eti tulisema hakutushughulikia poa, hatukusema alikataa na do yetu, ni eti alikuwa anafaa kutushughulikia hadi tulipwe. But saa ikifika huko mbele, wale wakubwa wenye walikuwa wamesimamia dondo walishindwa kumanage vipoa. So tunahitaji hadi hapo mbele kukuwe na wasee ama kukuwe na procedure poa. Msiite wasanii so na mmepangia wasanii 50. Make sure mna follow up. Kama ni wasanii 10, mjue wasanii wamekuja 10. Kama vile huwezi ona Khaligraph amekuja hapa, kaa yuko sure, unaona? So lazima wenye wanapanga hizi mambo za serikali wakuwe sure nini wanapanga.
Kweli.
Yeah.
Wow, those ni inspiring manze. Umeongea on behalf of him na maybe watu ambao walikuwa nafikiria kuhusu Laingo, sijui ubaya wake.
Acha nikwambie, alafu hivi vita ingine anapigwa kwa mtandao, hajasema Meru Project Fame iendelee juu unajua hiyo ndo issue saa hii. Unaona yeye hata si, kuna mwenye alitunga wimbo, kuna wenye walitoa maposta, but wanafocus sana na MC Laingo. So mi ningesema mwenye ako na shida na MC Laingo akuje wazi, asiseme Laingo anapinga maendeleo, unaelewa? Si Laingo anapinga, ni eti kuna mtu, acha niseme hivi, wewe nikitaka kukula sifai kutoa food kwa sahani yako, nafaa nijikakamue.
Kweli.
So wasee waache kutoa chakula kwa sahani ya msee mwingine ili waeke kwa sahani yao.
Utafute.
Tafuteni, tieni bidii, unaelewa? Na mwenye mtu aseme nini Laingo hajamsaidia nayo.
Kweli.
Juu Laingo si yeye anaongelelea wasanii. Kuna Board of Cultural yenye iko Meru County.
Cultural.
So I think hao ndo wanafaa kuulizwa swali. MC Laingo hafai kuingililiwa na mtu yoyote. Laingo ni msanii. Yeah.
Kama watu wengine tu.
Si ndio?
So mimi unahisi watu ni nini kinafanya watu wanamuattack hivi? Kwa sababu kuna kitu mimi nakumbuka Waarabu wanasema annasi shahidullah, yani wanadamu ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu. Yani watu watano, sita, saba wakizungumzia kuhusu ubaya wa mtu lazima kuna ukweli fulani. Ama unahisi ni kipi kinafanya watu wanamuongelea?
Hii kwa hao wasee wenye wanamuongelelea, ukifollow up vizuri kwa Facebook, the same same people ndo walipost hatutaki Yeah.
Meru Project Fame.
So Laingo, we fuatilia vizuri, Laingo anapigwa na wasee wengine, si wasanii. Mimi sipingi Laingo. Na ukienda upate msanii au wasanii wote hapa wapingi Laingo, but angalia hao wasee, ufollow up kaa walikuwa wanapinga Meru Project Fame. So hii Laingo apingi Meru Project Fame. Laingo ndiye alileta Kasoba. Sana sana anatusaidia sana juu anataka pia ile project wale washindi pia washughulikie, unaona?
Kweli.
So mtu asipinge juu mimi ni Laingo kana ananipigania, huyu anapigania mwingine. Waache kupigania Laingo, waache kupinga Laingo, apiganie wasee wake. Pigania wenu, Laingo apiganie wake. Si wote tusaidike.
Wow, that's so super amazing. Meru Project Fame, uona comment aje kuihusu? Kwa sababu inakuja, tarehe zinakaribia, imebaki siku 4 ama ni ngapi?
Sijui hata mi sijui actually.
Unaizungumziaje basi? Kwa sababu mi nasikia kuna mwana nilipiga naye story akaniambia wanaipinga kwa sababu Juliano ambaye ameisimamia kila inapofika watu kupewa malipo, udemu huwa anachomoka.
Chenye na
Ah, mheshimiwa, sorry kama utakuwa unanisikiza.
Oh, saa auditions sijaona date specific za auditions, but kwa entertainment opportunity kijitokezea fuata. Usisikize wasee, sikiza roho yako.
Kweli.
Kukuwe na corruption, kusikuwe na take your opportunity, itumie to your level best. Hujui nani anakuwatch. Unaweza kataa kutoka na do, utoke na mafans so moja.
True.
Angalia tu vitu mob tu.
Kubalance.
Jaribu tu.
Wow, that's so super amazing. Nisikuchukulie time kubwa na naona event ni kama inakaribia kuanza. So nataka unitajie wasanii wako bora wa R&B watatu na watatu bora wako wa hip hop Meru, Mount Kenya region.
So wale unajua wale wasee mi husikiza ukiangalia kwa phone yangu, okay, msanii mmoja ni Jason, niko na Pro Coach Dua, alafu niko na huyu boys mwingine anaitwa Shadi Makolin, Makolin Kenya.
Jason. Makolin, eh.
Hao watatu niko na ngoma zao.
Hao ndo bora wako.
Yani si bora, but hao ndo wasee mi nasikizanga sana, yani unajua kwa maboi, unless ungetaka niseme madem.
Okay, sawa sawa. Madem.
Madem niko na Single Star, though si wa R&B, but ni msanii fiti sana. Niko na Emma Kaim pia yeye ako fiti. Alafu kuna Queen B. Hao ni wasee wakipewa hiyo opportunity wanaweza peleka industry the next level.
To the next, okay.
Aha.
Wa hip hop watatu.
Hip hop niko na kuna Marvin Josix, niko na Leb, niko na Kenlick the Sixth Bullet, Vava, tuko na TSB Nico, niko na Fidi, unaelewa wote.
Eh. Hey.
Alafu bado tukikuja huku kuna Kiran anaitwa Sharif, Adrian Sharif pia yeye namtambua.
Sharif. Wow, hapo sijamsikia Kofi Mashete hapa.
Kofi huyu ashindani na hao wenye nimetaja. Kofi tulishamruhusu.
Oh, aende.
Yeye ako ligi ingine, unaona?
Wow, that's so amazing.
Kofi ako fiti kivyake.
Wow. Mimi nataka kuzungumza na mtu yeyote mwenye ndoto ya kuja kuwa kama wewe uliye leo, ama mwenye struggle anapitia, nataka kumake to the level best ambayo wewe umefikia. Mtengenezee tu mlo wa maneno ambayo anaweza muongoza afike salama.
Oh, vile tu iko mazee, ukifanya job yani unafaa una hustle ili uinvest, unaelewa? Hiyo tu ikuwe goal. So ukiona unatafuta do, tafuta do ili uweze kuinvest mahali, nunua kakuku ka uko ocha, unaona, ka uko tao, jaribu venye utabuy ka plot. So work ukiwa na goal fulani. Usitafute do just hivyo tu, lazima ukuwe na goal. Yeah.
Manzao ni maneno ya busara. Umeongea kama wazee 10. Thank you so much, bro. May I wish you all the best.
Wazi.
Tusogeze industry. Me, thank you for watching Ndoto Yangu TV. This is Fahamu Leo Show. Behind the camera bado kuna Vasco the Giant. Till next time, I'm your host Melody Arts. So usitoke hapo, subscribe. Mengi yanakuja hapa nyuma. Tutapiga story na watu mbalimbali ambao ni tofauti, watu mashuhuri kwenye sekta zao. So usikose. Zidi kutufuatilia, followers on our social media platforms everywhere is Ndoto Yangu TV. Don't be scammed. Thank you so much.